بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو يخاطب بني إسرائيل، قال الله عز وجل: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, tumekutana tena katika Ijumaa hii biauni Allah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqih, kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu na kwa taufiki yake, kama tulivyokutana katika Ijumaa iliyopita. Mtakumbuka katika Ijumaa iliyopita juu ya mimbari hii tulianza maudhui ambayo iliitwa Alhaqaiqu an-naqliyya an ta'dhim al-makhluqati lishakhsiyati an-nabawiyya. Maudhui hii tulianza katika Ijumaa iliyopita, hakika za kinukuu kuhusiana na kuadhimisha viumbe nafasi ya unabii wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukaeleza tuliyoeleza katika Ijumaa ile iliyopita katika kuizungumzia mada hii, na leo insha Allahu taala kwa taufiki ya Allah tutaiendeleza mada hii na pengine tukahitimisha yale ambayo tulikusudia kuyasema na kuufikisha ujumbe kwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tulivyoeleza, anayo nafasi ya kipekee kwenye umma huu. Allah subhanahu wa ta'ala alimleta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa ni mtume, mtume ambaye anatokana na sisi, ni mwanadamu mwenzetu. Lam yakun alayhi salatu wassalam min almalaika, hakuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika malaika, wala hakuwa mtume alayhi salatu wassalam min aljan, hakuwa ni katika majini, bal kana alayhi salatu wassalam min bani Adam, bali alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika wanadamu, ana tabia na nyenendo za kibinadamu. Akaletwa bwana huyu alayhi salatu wassalam kama mtume wa umma huu na mwalimu na kiongozi, atufundishe yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi tuyafanye, atufundishe mambo hayo, atuelekeze na atuhimize, bali atukanye sisi na atukataze na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hataki sisi kuyafanya. Aifanye kazi hiyo ya kutukanya na kutuzuia. Na hili ni kwenye nyanja zote, kuanzia upande wa itikadi, kwenye mambo ya kiibada, kwenye mambo ya tabia na maadili, mambo ya akhlaqi mbalimbali na mengineyo katika mambo ya Kiislamu. Amekuja mtume huyu kutufundisha. Na mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na pupa sana ya kutuongoza sisi tuelekee njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa anaumia sana pale ambapo watu wanakiuka na wanafanya ukaidi kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anapata huzuni sana. Allah anamzungumza mtume alayhi salam kwenye Qur'an alivyokuwa. Qala Allah ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika nyinyi Waislamu, enyi wanadamu, amekujilieni nyinyi mtume atokanaye na nafsi zenu, ni mwanadamu mwenzenu. Angalia sifa za mtume alayhi salatu wassalam. Azizun alayhi ma anittum, yanakuwa ni mazito juu yake mtume alayhi salam yale mabaya ambayo yanakusibuni nyinyi. Nyinyi Waislamu mkipata madhara, mkipata majanga, misukosuko mbalimbali, mtu wa kwanza mwenye kuumia ni mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Azizun alayhi ma anittum, yanakuwa ni mazito kwake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yale mabaya ambayo yanakukuteni, anaumia kwa maumivu ya umma wake alayhi salatu wassalam. Harisun alaykum, ni mwenye pupa juu yenu, anapupa alayhi salatu wassalam juu ya kukuongozeni. Ay harisun ala hidayatikum, anapupa alayhi salatu wassalam nyinyi muongoke, mtoke katika kiza cha shirki mje katika nuru ya tauhid, muache maasi ya bid'a mje katika taa ya sunna, muache dhulma mje kwenye uadilifu. Anapupa ya kuwaongoza nyinyi. Bilmu'minina raufur rahim, mtume huyu alayhi salatu wassalam kwa waumini ni mpole mwenye huruma nyingi alayhi salatu wassalam. Hadha an-nabiyyu nabiyur rahma, huyu mtume wa rahma alipatikana duniani katika mwezi kama huu tuliokuwa nao, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Tukaeleza kwamba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nafasi yake ni kubwa. Wameitambua nafasi yake viumbe wengine wasiokuwa wanadamu na majini, wameitambua nafasi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mawe yaliitambua nafasi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miti iliitambua nafasi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali hata wanyama Walitambua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa masikitiko makubwa, wako wanadamu ambao Allah amewapa akili na amewapa utawala katika ardhi, amewaneemesha kwa neema mbalimbali. Mwanadamu amekirimiwa na Allah, lakini bado mpaka leo hawajatambua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye nafsi zao na kwenye maisha yao. Inawezekana baadhi yao wakasema kwa vinywa vyao kwamba tunamtambua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunampenda sisi, wakajigamba kabisa, nahnu ahbabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakasema sisi ni vipenzi bwana wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi na Mtume ni hatua kwa hatua. Kuna wenye kusema hivyo, pete na kidole bwana, akitoa mguu tunaweka mguu, sisi na yeye. Lakini yakawa haya ni maneno tu matupu yasiyo na uhalisia wa matendo. Wa hakadha halu kathiri min almuslimin, na hivi ndivyo ilivyo hali ya wengi katika Waislamu, wale wenye kudai kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumpenda. Sikwambii wale walio mbali kabisa ambao Uislamu wao umebakia ni majina tu, majina mazuri mazuri ya Kiislamu, lakini hawako katika mfumo wa Uislamu ulioletwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tufahamu sisi Mtume huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna fadhila kubwa sana sisi kumtukuza, sisi kumheshimu na kumfuata alayhi salatu wassalam. Awe ndiyo kiigizo chetu sisi, maisha yetu yote tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yale ambayo ameyafundisha akayakubali, tutayaandama mambo hayo, tutayafuata mambo hayo. Yale yote aliyoyakataza akayakemea haraka mno, tutakoma sisi, tutayawacha mambo hayo, hatutoendelea nayo. Ta'dhiman linnabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika suratul A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya ayat kuanzia aya 150 na kushuka, alikuwa akizungumza na Bani Israil, wana wa Israil, ambao kwa hakika walineemeshwa kwa neema za kuletewa vitabu na wakatumiwa manabii. Katika vitabu maarufu kabisa vilivyoshuka kwao ni At-Taurah, ni Taurati ya Musa alayhi salam, walishushiwa wana wa Israil. Wakana Musa alayhi salam min bani Israil, alikuwa ni katika wao. Katika vitabu vile vile ambavyo walishushiwa Al-Injil, ni Injili aliyopewa Isa ibn Maryam alayhi salam, Yesu, wa huwa min bani Israil, na yeye pia alikuwa ni katika bani Israil. Allah aliwapa neema hawa bani Israil, kisha akamleta Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kutanguliwa na manabii waliotangulia wakiwa manabii wa bani Israil. Akamleta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kutangulia vitabu vilivyotangulia kama Taurati na Injili wa Zabur, akamtuma Muhammad na Qur'an. Hawa bani Israili hawa walikuwa wanazijua alama za mtume huyu kwamba ni mtume wa haki, lakini kwa ujeuri tu na inda na ususuwavu walimkataa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali walikataa sheria zake ambazo wanajua kabisa sheria zilizokuja na Qur'ani zina wepesi, zimekuja kuondoa uzito kuliko zile ambazo zilikuwa kwenye Taurati na Injili. Wanafahamu hilo, lakini hawakukubali. Basi Allah baada ya maelezo mengi juu ya hawa Bani Israili akaeleza akiwajibu Bani Israili, kwa sababu walikuwa wanajigamba kwamba wao wana Taurati, wao wana Injili, wakiviamini vitabu hivyo itawatosha wao, wao ni waumini bwana. Walikuwa wakijigamba hivyo. Allah anawaonyesha waumini wa kweli nkina nani kwa kuwaambia alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, wale ambao wanamfuata rasuli nabii al-ummiya, asiyejua kusoma kilichoandikwa, alladhi yajidunahu maktuban indahum, nabii ambaye wanampata Wanamkuta ameandikwa sifa zake kwa wao fi Taurati wal Injil. Sifa zake Muhammad zimesheheni ndani ya Taurati na ndani ya Injil. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, nabii huyu anawaamrisha wao mema na anawakataza maovu mabaya. Wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith, na Mtume alayhi salam anawahalalishia wao vitu vizuri vyenye kupendeza na anawaharamishia vitu vichafu vibaya. Bali si hilo, wayadau anhum israhum, na anawaondoshea wao mazito yao, yale mazito waliokuwa nayo katika sheria za Injili na Taurati. Wal aghlal allati kanat alayhim, na anawaondoshea cheni ambazo zilikuwa zimefungwa kwenye shingo zao, sheria ngumu walikuwa nazo. Mtume alayhi salam amekuja na sheria nyepesi. Kisha anasema falladhina amanu bih, na wale ambao wamemwamini mtume huyo, hawa ndio waumini sasa. Falladhina amanu bih, na wale ambao wamemwamini yeye, yani Muhammad. Wa'azzaruhu ay wahtaramuhu wa waqaruhu, na wakamuheshimu huyo Muhammad wakamtukuza. Wa'azzaruhu ay wakamuheshimu, wanasaruhu, na wakamnusuru, kwa maana wakamtetea. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah, na wakaifuata nuru ambayo imeteremshwa pamoja naye huyo Muhammad, wakafuata Qur'an. Banu Israil hao na wengine wote katika wanadamu wakimfuata huyu na utaratibu waliokuja nao wakamuheshimu, faulaika humul muflihun, basi hao ndio wale ambao wamefaulu. Alfalahu fi tawqiri hadha an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ijlalihi. Ayuha an-nas, wallahi ndugu zangu Waislamu, kufaulu kwetu sisi ni kwenye kumheshimu huyu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumtukuza katika nafsi zetu, na hilo likipatikana litatupa athar ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutii yale mafundisho yaliyokuja nayo. Wala hawatapatikana watu katika Waislamu wenye kuziacha nyenendo za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au wakawa wanazichukia sunna za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu hawa hawatapatikana. Watu ambao akitajwa mtume alayhi salam na sunna zake wanachukia, wanasikia vibaya kwa kuwa wameambiwa hii ni sunna ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu hawa wapo wenye kuzichukia sunna za mtume alayhi salam na wanapata kichefuchefu wakati mwingine wakisikia sunna zimetajwa, bali wanazidharau na kuzikejeli na kufanya ndio mahala pa mzaha. Baadhi yao wanaitwa mashekhe na waalimu. Hii ni kwa sababu ya wao kutokujua kwa dalili nafasi, hadhi aliyokuwa nayo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo maana wanachukulia kawaida tu yale mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo wanaambiwa hii ni sunna, wanachukulia ni jambo dogo, kitu kidogo tu, utapata thawabu ukifanya, ukiachana nacho huna dhambi wewe. Ndiyo mtazamo wa Waislamu wengi. Karibu ule bwana, walau sunna, tafsiri ya kidogo, vitonge viwili vitatu tu, kitu kidogo sana. Watu wamechukulia mafundisho ya mtume huyu katika mzaha huu. Sasa hebu tujifunze leo viumbe wengine walivyokuwa wakimuheshimu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ni sehemu ya kujipima. Riwaya ziko nyingi sana, lakini nitazungumza baadhi tu kwa leo, siwezi kuzungumza zote. Riwaya ya kwanza, rawa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake ametaja riwaya. Riwaya hii anaisimulia sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu annahu suila, yani alayhi salatu wasalam, aliulizwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an lailatil jinn allati ja'u fiha, aliulizwa ule usiku wa majini. Majini Walikuja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kusikiliza wahi. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran alayat. Majini walikuja, kikundi cha majini katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakisikiliza Qur'ani ikisomwa. Sasa akaulizwa Mtume alayhi salam kuhusiana na ule usiku wa majini ambapo walikuja wale majini liyuslimu ala yadi nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuja kwa ajili wasilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akaambiwa, kaifa arafta dhalik, vipi ulilijua hilo kwamba pana majini pale? Baadhi ya riwaya zimesema faqila lah, pakasemwa kuambiwa Abdullah bin Mas'ud, kaifa arafa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhalik, vipi alifahamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jambo hilo kwamba pana majini wamekuja hapa kwa ajili ya kusilimu? Qal, akasema Abdullah bin Mas'ud akiwajibu, adhanatuhu bihim shajaratun, ulimfahamisha Mtume alayhi salam kunako majini wale mti uliokuwa karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba pana viumbe wengine wako hapa wanasikiza darasa yako. Adhanatuhu bihim shajara, ulimjulisha yeye Mtume alayhi salam kunako wale majini mti. Abdullah bin Mas'ud ameeleza haya kwa kuwa walielezwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni riwaya ya kwanza. Riwaya nyingine ya kuonyesha viumbe walivyokuwa wakimthamini na kumtambua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma rawa al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Riwaya hii inapatikana ndani ya Sahih Muslim min hadithi Jabir ibn Samurah radiyallahu ta'ala anhu. Yaqulu Jabir ibn Samurah anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, inni la a'rifu hajaran bimakkata kana yusallimu alayya qabla an ub'atha wa inni la a'rifuhu al'an. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, inni la a'rifu hajaran, mimi nalijua jiwe, bimakka, jiwe hili lipo Makka, kana yusallimu alayya, lilikuwa hilo jiwe likinisalimia mimi, kabla an ub'atha, kabla sijapewa utume. Na hizi ni katika bisharat wa muqaddimati nubuwa, ni katika bishara, viashiria na mambo ya miujiza ambayo yalitangulizwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupewa utume. Alikuwa akiandaliwa, palikuwa na jiwe likimjua na likimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutumilizwa. Mtume anasema wa inni la a'rifuhu al'an, na mimi ninalijua hilo jiwe hata sasa nalifahamu, lilikuwa likinipa salamu alayhi salatu wassalam. Qala ahlul ilm fahadhihi aljamadat tudriku anna hadha nabiyullah. Maulama wetu wanasema wakisherehesha hadithi hii, fahadhihi aljamadat, hivi vitu vigumu hivi kama vile mawe, tudriku anna hadha nabiyullah, vinadiriki, vilifahamishwa kwamba huyu ni mtume wa Allah, wa anna Allah qad ba'athahu wa arsalah, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemleta huyu na amemtuma huyu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa nabii wa umma. Bali wanasema ulama, walau nataqat kullu al-ahjari lama nataqat illa bi anna Muhammadan rasulullah, na lau yangelitamka mawe yote yangeruhusiwa yaongee na sisi tuyasikie, basi yasingetamka isipokuwa ni kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa Allah. Riwaya tatu inda Ibn Majah, ameitaja al-Imamu Ibn Majah Al-Qazwini rahimahullahu ta'ala, na hii ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Na hadithi hii ina kisa kirefu. Habari zake ni pale ambapo watu wa Taif walivyompiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoenda kuwalingania, wakamtupia mawe kuikataa da'wa yake. Mawe yale yakamfika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akajeruhika, ikawa anabubujika damu alayhi salatu wasalam. Jibril alayhi salam akaja kwa Mtume alayhi salam katika hali ile, na Mtume anavuja damu.
Wa huwa hazinun alayhi salatu wassalam, na hali ya kuwa ana huzuni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jibril akataka kumuonyesha Mtume alayhi salatu wassalam muujiza wa utume wake na kwamba yeye ni mtu bora. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, je, nisikuonyeshe jambo ambalo laonyesha ukweli wa utume wako? Hadithi ni ndefu ninaikata. Mtume alayhi salam akakubali, bala. Faqal Jibril alayhi salam, akasema Jibril alayhi salam kumwambia Muhammad, ya Muhammad, ud'u tilka ash-shajara, ewe Muhammad, hebu uite ule mti pale. Anataka kumliwaza Mtume alayhi salam katika hali ya huzuni aliyokuwa nao, amwambia uite ule mti pale. Fadaaha, Mtume alayhi salam akauita mti, palikuwa na mti, akauita mti ule. Fajaat takhubbu al-ardha khabba, ukaja mti ule unaingoa ardhi kuingoa. Mti ule baada ya kuitwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukaja ule mti hali ya kuwa unaingoa ardhi ile kuingoa, hata waqafat baina yadayhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka ukasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala lah, ay Jibril alayhi salam, akasema tena Jibril alayhi salam kumwambia Mtume, ya Muhammad, murha, e Muhammad, uamrishe huo mti, faltarji, urudi mahala pake. Faamaraha sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akauamrisha ule mti, farajaat ila haithu kanat, ukarejea mti ule pale ambapo ulikuwa. Tizama aljamadat, vitu vigumu kama miti vinavyotii amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hizi ni riwayat thabita, ahadithu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatuzungumzi hadithi hapa za paukwa pakawa, kwamba tusimulie hadithi bibi uongo njoo na utamu uje vile vile na ukweli ukolee. La, hatuzungumzi maneno haya, tunazungumza riwaya, nukuu thabita kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukio jingine amelitaja al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala fi musnadihi min hadithi Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib, wa hadha alhadith qad sahahahu al-allamatu al-muhaddith al-yamani al-Imam Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala katika as-Sahih al-Musnad, hadithun thabit. Anasema Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, dakhalna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku moja tuliingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi haitin min hitani al-ansar, katika bustani miongoni mwa mabustani ya maansar, masahaba wa kule Madina, wenyeji wa Madina. Palikuwa na bustani ya mitende nzuri kabisa. Mtume alayhi salam akaingia katika bustani ile. Faqal, anaelezea Abdullah bin Jaafar, fa idha bijamalin tadhrifu ainahu, tahamaki wakamkuta ngamia pale ndani ya bustani ile. Ngamia yule macho yake yanatoa machozi, anabubujika machozi. Walahu haninun, na yule ngamia alikuwa ana sauti nasikika kama mwenye kunungunika hivi na kulia. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomtazama yule ngamia, faqal liman hadha aljamal, ni wanani huyu ngamia? Faqala fata min al-ansar, akasema kijana mmoja katika Ansar, vijana wa Madina pale, innahu li ya Rasulullah, huyo ngamia ni wangu mimi, ewe Mtume wa Allah. Faqal, Mtume akasema akimwambia yule kijana, ittaqullaha fi hadhihi albahima, nyinyi muogopeni Allah kwa hawa wanyama, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanyama hawa. Innahu yashtaki ilayya, huyu ngamia huyu ananishtakia mimi, ananilalamikia mimi, annakum tudibunahu, kwamba nyinyi mnamsulubu kwa kazi, mnamfanyisha kazi ngumu, lakini kibaya zaidi watujiunahu, na mnamwacha na njaa. Mnamfanyisha kazi ngumu, lakini hamumlishi, hamumpi kitu. Angalia maneno haya, angalia riwaya hii. Jamal, ngamia, alipomuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajua hapa ni mahala sahihi Pa kupeleka mashtaka yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hayawanat, wanyama. Qala ahlul ilm, wanasema ulama kwenye hadithi hii, faljamalu, ngamia huyu, arafa ila man yashtaki, alijua ashtakie kwa nani, biman qassara fi haqqihi, kwa yule ambaye amezembea kwenye haki yake, akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Riwaya nyingine ambayo ninaitaja hapa, inda Imam Ahmad aidan, imetajwa riwaya hii kwa Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala vile vile, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wa hadhihi riwaya صححها العلامة الألباني رحمه الله تعالى والوادعي رحمة الله تعالى على الجميع. الإمام الألباني أميسيهيش حديثه، والشيخ مقبل بن هادي الوادعي كيسيهيش حديثه. الحديث عند الإمام أحمد، حديث عائشة قالت: كان لآل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وحش، walikuwa watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasimulia mama Aisha, walikuwa wana mnyama, na huyu ni mnyama wa majangwani, wanasema hayawanul bar, alikuwa katika wale wanyama wa jangwani, wanyama pori, mnyama katika wanyama wa porini, alikuwepo katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shuraha wa hadithi wanasema mnyama huyu aliwindwa katika mipaka ya nje ya haram, na ilikuwa ni kawaida jamii ya Mtume alayhi salam na masahaba kuishi na baadhi ya wanyama wapole wa porini, kama wanaofanya baadhi ya watu leo, wanakaa na wanyama vidigidigi, viswala, utavikuta nyumbani wako navyo. Kwa hivyo alikuwa Mtume alayhi salam watu wake wana mnyama wanakaa naye nyumbani. Fa idha kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitoka, Aisha anasimulia, kijimnyama hiki laiba washtad, anafanya mchezo mwingi na anazidi, anacheza sana. Wa aqbala wa adbara, anaenda anarudi, anaingia anatoka, michezo mingi anafanya akiona Mtume ametoka. Fa idha ahassa bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qad dakhala, kijimnyama hiki akihisi tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameingia ndani, yuko nyumbani, Aisha anasema rabada ay hadaa, hujilaza tuli, analala kimya kabisa. Falam yataramram, hatoi sauti yoyote, ay lam yusdir sautan, hatoi sauti yoyote, kimya. Maadama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fil bait, muda wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika nyumba, hachezi, anakaa chini kimya. Aisha anasema karahiyata an yudhiyahu, kwa kuchukia asije akamuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kijinyama cha porini kinajua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kwamba si wa kumuudhi alayhi salatu wassalam. Riwaya nyingine inda al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, na riwaya hii inazungumzia vitu vigumu kama milima. Al-Imam al-Bukhari ametaja riwaya kupitia hadithi ya Abi Huraira anna ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam saida jabal Uhud, siku moja alipanda katika mlima wa Uhud. Huwa alayhi salam wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman, akiwa yeye Mtume alayhi salatu wassalam akiwa na Abu Bakar akiwa na Uthman, wakapanda juu ya mlima Uhud. Farajafa bihimul jabalu, ukawatetemesha ule mlima, mlima ukatikisika. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam uthbut Uhud, Mtume akasema tulia mlima Uhud, tulia wewe. Fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, kwani hakika si vinginevyo amekaa juu yako hapa mtume na siddiq, na pana siddiqi hapa, wa shahidan, na pana mashahidi wawili, yani Umar wa Uthman, wako juu yako, tulia. Taqulu riwayat, zinasema riwaya, fathabata aljabalu, likatulia jabali, walam yataharrak ba'da dhalik, na halikutikisika baada ya hapo. Ta'atan lirasulina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kumtii mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Al-Imam Abu Daud wal Hakim wa Ahmad wameitaja riwaya nyingine an Abdullah ibn Qurt radhiyallahu ta'ala anhu, anasimulia Abdullah ibn Qurt anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Mtume alayhi salam amesema katika maneno yake, a'dhamu al-ayyam 'inda Allah yawmun nahri, siku kubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya kuchinja, yaumul ashir min shahri dhilhijja, ile siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, katika ile idi ya mfungo tatu, siku ya idi ile ndiyo siku kubwa katika ayami dunia. Kisha anasema thumma yaumul qarri, kisha nafuatia kwa ukubwa siku ya kutulia Mina, wa huwa yaumul hadi ashar, na ni ile siku ya 11 ambapo mahujaji wanaendelea kuchinja na wanabakia Mina, hawaondoki pale katika siku ile. Siku hii inafuatia kwa ukubwa baada ya yaumun nahri, anasema hivyo Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa Abdullah bin Qurt anasimulia tukio ambalo lilitokea ile siku masahaba na Mtume alayhi salam wakiwa wanachinja Mina. Qala wa qurriba ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khamsu badanatin, waliletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ile siku ya kuchinja ngamia watano au situn, baadhi ya riwaya zinasema au walikuwa ngamia sita. Yanharuhunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya wachinje ngamia wale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia riwaya, anasema Abdullah bin Qurt, fatafiqna yazdalifna ilayhi alayhi salatu wasalam, ay fabadana, wakaanza wale ngamia wanajisogeza kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yazdalifna, baadhi ya ulama wanasema ay yandafi'na wa yusabiqna, ikawa wanajitupa kwa Mtume alayhi salam na wanashindana kwenda, biayatihinna yabda'u biha, kwamba kila mmoja anataka aanzwe na Mtume alayhi salatu wasalam kwenye kuchinjwa. Biayatihinna yabda'u biha, ni kwa ngamia yupi ataanza naye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadhihi albahaim, hawa wanyama wanajisogeza kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakishindana kwenye kuchinjwa. Wanasema ulama, fa ya subhanallah, kutakasika ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi alibil, hawa ni ngamia tu. Wa hiya fi hali atawajjuhi ila nahriha, na ngamia hawa wapo kwenye hali ya kuelekea kuchinjwa, wanakwenda kufa. Tuhibbu an yanharaha ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'a dhalik wanapenda wachinjwe na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hubban fihi, kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ar-riwayatu al-akhira, riwaya ya mwisho kwa leo, nimalizie hii kwa sababu siwezi kuzimaliza. Inda al-Bukhari min hadithi Jabir, huyu ni Jabir ibn Abdullah. Al-Imam al-Bukhari kataja riwaya nyingine, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, bali hadithi hii imetajwa na masahaba wengine kama Abdullah ibn Abbas na wengineo, kwamba Mtume alayhi salam kana anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam kana yakhutubu ala jid'in. Mtume alayhi salam katika msikiti wake Madina mwanzo wa Uislamu alikuwa akitoa khutba juu ya kigogo cha mtende kabla ya kutengenezewa membar. Alikuwa na khutubu akisimama juu ya kigogo cha mtende. Waudhi'a al-minbar, waudhi'a al-minbaru, riwaya inasema ikaletwa membar, ikatengenezwa membar linnabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Jabir, fauziha aljid'u, kikaondoshwa kile kigogo ambacho Mtume alayhi salam alikuwa akisimama juu yake akikhutubu. Waudhi'a almimbaru, na ikawekwa mimbar liyakhtuba alayhi an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili akhutubu juu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fasumia liljid'i haninun, pakasikika kutokea pale kwenye kigogo kile kigogo kilichoondolewa katika msikiti wa Mtume alayhi salam, ikasikika sauti kutokea kwenye kigogo kile cha Mtume alayhi salatu wasalam. Asema ka sauti al-ishar, kama vile sauti ya ngamia anayekurubia kujifungua. Wanasema annaqa albaligha fi hamliha ash-shahr al-ashir. Al-ishar ni ngamia ambaye amefikia katika ujauzito wake Katika mwezi wake wa 10, maana ngamia mimba yake ni miezi 12 mpaka miezi 14 ndio anajifungua mtoto wake. Ngamia mjamzito aliyochoka kabisa, ambaye analia kwa unyonge, kile kigogo kilisikika kikitoa sauti kama ya huyu ngamia mjamzito. Fanazala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-minbar, Mtume alayhi salam akashuka mimbar, wahtadhana al-jid'a, na akaenda akakikumbatia kile kigogo kama anakibembeleza alayhi salatu wassalam. Katika riwaya Ibn Abbas anasema faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ibn Abbas kwenye riwaya yake ukiacha hii ya Jabir akasema faqala an-nabiyyu law lam ahtadhinhu, law nisinge kikumbatia kile kigogo na kukibembeleza, la hanna ila yaum al-qiyama, kingelia mpaka siku ya kiyama, kisingenyamaza kile. Fahadha jid'un, huu ni mti tu, kigogo cha mti. Baka hina faraqahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kililia wallah, kwa kuwa Mtume alayhi salamu amekiacha, sasa hapandi juu yangu tena, anapanda katika mimbar. Kikapata huzuni hichi kigogo kikalia. Fawa asafa, masikitiko yaliyoje kwetu sisi. Kam min almuslimin yufariquna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fima jaa bihi wala yubalun, ni waislamu wangapi wanakwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa yale ambayo amekuja nayo katika dini, na wala hawajali, hawako tayari kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye mafundisho yake. Vitu vigumu kama hivi, vigogo vimeachwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vinalia. Hebu chukua hizi nukuu uangalie viumbe hawa wasiokuwa mwanadamu wala majini, viumbe ambao hawajapewa ufahamu kama tuliopewa sisi, hawana akili kama ya kwetu, na sisi tumefanya ni wasimamizi kwenye viumbe hivi hapa ardhini. Walikuwa wakimuenzi na kumtukuza na kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tanabbah, zindukana ndugu yangu Muislamu, hebu amka kwenye huo usingizi wako wa kuendelea kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mlete mtume wako katika maisha yako, mfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye mafundisho yake, kwenye itikadi yake, kwenye ibada zake, kwenye miamala yake, kwenye tabia zake, kwenye mambo yote. Mfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liannaka khalifatullahi fil ardh, wewe umetawalishwa na Allah kwenye ardhi. Viumbe wengine walimtii Mtume alayhi salatu wasalam kwa kiasi kikubwa sana. Nasikitika ikiwa sisi tutashindwa na miti kwenye kumwandama Mtume alayhi salam, tutashindwa na mawe, tutashindwa na wanyama, na sio tutashindwa, wengi wetu tumeshashindwa. Hatuna utaratibu wa kumtii na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunazidiwa na viumbe hawa. Tubadilikeni, turudini kwa Allah, tutubieni kwa Allah, tumfuateni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falladhina amanu bih, wale ambao wamemwamini Mtume alayhi salam, Qur'ani yasema wa'azzaruhu, wakamuheshimu, wanasaruhu, wakamnusuru, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah, wakafuata nuru aliyokuja nayo Al-Qur'an was sunna, ulaika humul muflihun, hao ndio ambao watafaulu. Kinyume cha hao ni watu waliofeli na watakuja kujuta. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa aqimis salah.